Kwa sababu tunapokwenda kuzindua ilani moja, lazima tujue yale ambayo yamefanywa na ilani iliyopita, ilani ya 2020 2025. Katika mkoa wetu wa Geita, ilani ya 2020 hadi 2025 imetuletea kiasi cha trilioni 1.44 kama mkoa kwa kipindi hiki cha miaka mitano, na miradi nadhani waandishi wa habari kote mmefika, mmeona miradi ambayo imetekelezwa kwenye mkoa wetu. Tumekuwa na miradi ya kisekta, tumekuwa na miradi ya kimkakati kila mahali, na tumekuwa na miradi ya kimkakati mikubwa. Kwa mfano, tumekuwa na soko la samaki pale Chato, tumekuwa na chuo cha viumbe hai pale Chato, lakini stendi ya Chato, tumekuwa na stendi na soko pale Bukombe, na zoezi linaendelea kwa gharama ya bilioni 22 kwa ajili ya ujenzi wa stendi na soko pale Bukombe. Lakini pia tuna ujenzi wa stendi ya mabasi pale Nyang'hwale kwa zaidi ya milioni 608. Lakini pia machinjio ya kisasa yako pale Mpomvu Geita Manispaa. Lakini pia tunalo soko la machinga pale Katoro, lakini pia uwanja wa mpira wa Magogo ambao bado katika hatua za kuendelea. Lakini katika sekta mbalimbali yapo mambo makubwa sana yamefanywa katika sekta mbalimbali, tukianza na sekta ya elimu. Sekta ya elimu zimejengwa shule za msingi. Shule za msingi ambazo zimejengwa katika mkoa wetu, tulikuwa na shule kama 581, lakini mpaka sasa tuna shule za msingi 757 kwa mkoa mzima, kwa kuna ongezeko hapo la shule. Lakini shule za sekondari zilizojengwa kwenye mkoa wetu ni 115 kwa kipindi cha miaka hii mitano. Lakini pia shule ya wasichana ya sayansi nadhani mnaifahamu hapo, ambayo imejengwa kwa zaidi ya bilioni 3. Lakini pia tunayo shule ya amali pale Mbogwe inaendelea. Lakini ukiingia kwenye sekta ya afya, kwenye afya tunazo hospitali za wilaya katika halmashauri zote. Kila halmashauri imepata hospitali mpya ya wilaya, lakini katika hospitali ya Geita hapa imefanyiwa ukarabati. Lakini pia tunayo miradi ya maji kutoka Ziwa Victoria. Tunao mradi wa bilioni 124 wa hapa miji 28 kwa maana ya Geita Manispaa na Geita DC, ambayo sasa mradi huu utahudumia hizi kata za hapa manispaa, kata 13, lakini pia vijiji 19 vya Geita DC. Lakini kule Chato tunao mradi wa Buzilayombo, mradi wa zaidi ya bilioni 35 ambao nao utahudumia miji 28. Kwa hiyo kwa hayo yote tunaona ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020 na 2025 kwa kweli kwa kiwango kikubwa imetekelezeka sana kwenye mkoa wetu. Yale ambayo yalikuwa ni ahadi ya Chama cha Mapinduzi kwa wananchi yametekelezwa kwa zaidi ya asilimia 95. Kwa hiyo na hayo yaliyosalia bado yako katika hatua ya kuendelea, na ikiwemo miradi mikubwa kama ujenzi wa stendi hapa manispaa ya Geita. Stendi ile itagharimu bilioni 19. Kwa hiyo bado hayo mambo yanakwenda, lakini sasa tunakwenda kuikaribisha ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2025 2030, na tunaamini katika ilani hiyo kutakuwa na mambo makubwa sana yanayokwenda kutekelezwa kwenye mji wa Geita, lakini pia kwa mkoa mzima wa Geita. Kila mahali pataguswa na kila sekta itaguswa na ilani hii. Kwa mimi nilipenda kuwaita ili tuweze kujuzana haya mambo ambayo yametekelezwa. Kwa hiyo niwaombe sana wananchi na wanachama wote wa Chama cha Mapinduzi ndani ya mkoa wa Geita kuendelea kukiamini Chama cha Mapinduzi, kwa sababu ndio chama pekee ambacho ni tumaini kwa wana CCM na ni tumaini pia kwa Watanzania wote, kuwaletea maendeleo, kuhakikisha usalama, kuhakikisha amani, mshikamano na umoja kama taifa.